Nataka tuombe, alafu tutaweza kwenda kwenye somo letu la leo, tutakwenda kwenye maombi. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tunasema asante kwa sababu ya ibada hii. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu ukawe mahali hapa, utuhudumie sawasawa na mapenzi yako. Nimejiweka mikononi mwako Baba, nimenyenyekea, mimi nimeshuka, wewe ukainuliwe. Nyosha mkono wako wa neema ukaguse ulimi wangu, nikanene ya kutoka kwako sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu nimeikabidhi madhabahu hii takatifu mikononi mwako. Uwepo wako Bwana ukawe hapa, kila roho isiyokuwa ya kwako isionekane mahali hapa, kwa jina la Yesu, amen. Tunamshukuru Mungu kwa kutulinda. Tuna afya, tuna nguvu, wengine wako makazini, na jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Kazi ya Mungu inasonga mbele mpaka mwisho, hakuna kulala.
Amina.
Yesu anasema kwamba wenye nguvu ndio watauteka ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nakutia moyo wewe ambao uko pale nyumbani, kaa imara ndani ya Bwana. Maana yake kazi hii ni kazi ambayo tuna mpinzani mmoja ambaye ni Shetani.
Ndio.
Basi leo kabla tujakwenda kwenye maombi, nataka niseme kitu hapa. Nataka niseme kitu, acha nifungue hapa. Nataka niongelee kitu kinasema faida tunazopata tunapoitumia ama tunapolitumia jina la Yesu katika maombi. Faida tunazopata tunapolitumia jina la Yesu katika maombi. Bwana asifiwe sana. Kwa kutanguliza kabisa kwa kutangulia, napenda kusema kwamba ile jina la Yesu ni jina ambalo ni la ajabu sana.
Amina.
Lakini kuna watu wengi sana hawapati faida ya jina la Yesu. Kwa sababu gani? Wanalitumia vile ambavyo sivyo.
Ndio.
Biblia inasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo kama umefanyika mtoto wa Mungu kiroho na kimwili, kuna faida kama mtoto wa Mungu ambazo lazima uzipate baada ya kuaccept hili jina. Sasa uchungu na mateso yanatokea kwamba tunalipokea jina la Yesu, lakini zile faida zinazotokana na jina la Yesu bado hatujaona result ama matokeo ya hilo jina.
Ndio.
Na nikawa nawapatia watu mfano.
Mhm.
Ile kuwa Mtanzania haimaanishi wakati wa uchaguzi utapiga kura.
Ndio.
Kuna watu wengi sana wakati wa Biden wakapiga kura pamoja na kwamba wako Marekani. Kwa sababu gani? Kuna vigezo ambavyo hawakuwa navyo ambavyo viliwanyima haki ya kupiga kura.
Ndio.
Kwa hiyo haijalishi umezaliwa Kongo, Burundi, Tanzania, unaweza ukaenda na ukakosa kupiga kura. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujatimiza vigezo. Ile kwamba unasoma haimaanishi unaweza kupiga kura. Kwa hiyo hata kwenye ufalme wa Mungu ni the same. Kuna watu wengi sana wameokoka na wako katika ufalme wa Mungu, lakini kuna baraka ama kuna faida ama kuna result, matokeo ambayo hatuyapati baada ya sisi kulipokea jina la Yesu. Sasa kwa kifupi tutaangalia faida tunazozipata tunapolitumia hili jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Oh, glory to Jesus. Hallelujah.
Amina.
Kama uko pale nyumbani unatufuata, Bwana akubariki sana. Sasa kwa kwanza kabisa, ukisoma kile kitabu cha Yohana, John chapter 17 verse 11, kitabu cha Yohana sura ya 17 na mstari wa 11, Biblia inasema hivi, nitasoma. Biblia inasema hivi kwamba wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa.
Mhm.
Haleluya. Yesu anasema hivi.
Mhm.
Haya ni maombi ambayo Yesu alikuwa anaomba kabla hajakwenda mbinguni.
Mhm.
Na unaona Yesu mwenyewe ukisoma kitabu cha Yohana ile sura 17 kuanzia mstari wa kwanza mpaka kushuka, hiyo chapter nzima ni maombi ya Yesu.
Okay.
Anawaombea wanafunzi kabla yeye hajapaa kwenda wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Lakini kwenye haya maombi nilipokuwa nachunguza haya maandiko, kuna kitu cha ajabu sana. Yesu anasema hivi, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, Nami naja kwako Baba Mtakatifu kwa jina lako ulilonipa. Kwa hiyo unaona hapa kwamba Yesu anatumia jina kuwasiliana na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema jina lako ulilonipa, kumaanisha jina la Yesu halikuwa lake.
Ndio.
Kwa sababu ile kusema kwamba, labda niseme hivi, mimi na mtoto anaitwa Benjamin. Ile kwamba mtoto wangu anaitwa Benjamin inamaanisha kwamba Benjamin ni mtoto wangu, ni jina langu. Mimi naitwa Emmanuel, yeye anaitwa Benjamin. Lakini Yesu anasema hivi, jina lako ulilonipa nimewazirishia hawa. Kwa sababu hiyo ninaomba Baba uwalinde hawa. Kwa hiyo unaona Yesu anatumia jina kumwomba Mungu awalinde wanafunzi wake. Na ukienda kule chini anasema sio hawa tu wanafunzi, na kila mtu atakayeliamini jina lako. Kumaanisha kwamba Yesu anaposema jina lako ulilonipa, kumaanisha hili jina lilikuwa la Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa kama lilikuwa la Yesu, lilikuwa la nani? Anasema jina lako ulilonipa, jina lako ulilonipa. Kwa hiyo unaona Yesu kifupi, kwa sababu ni ibada ya midweek service, sio Sunday, twende kwenye maombi.
Mhm.
Anajaribu kumshawishi Mungu kwamba lile jina ambalo umenipa niliwapelekea wana Jesus is Hope Ministry, na hilo jina wamelipokea. Sasa kwa sababu mimi nakwenda mbinguni, muda wa mimi kukaa na wao umeisha, na neno lako liseme uongo, ni lazima nitakapowachia jina waone matokeo yanayotokana na jina ulilonipa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, Jesus Christ. Kwa Yesu anasema kwamba ni lazima hawa watu waone matokeo yanayotokana na jina ulilonipa niwapelekee, kwa sababu hilo jina Dimu ameliaccept, Emmanuel Tambwe amelikubali, na kwa sababu mimi naondoka na ni jina lako sio langu, jina lako sio langu, ninaomba wewe Mungu uwazirishie nguvu ya jina lako. Kwa hiyo unaweza ukaona katika ulimwengu wa kiroho Yesu anamshawishi Mungu kupitia jina. Kwa hiyo utaona vyanzo vya jina la Yesu vinatokana na jina Mungu. Oh, glory to Jesus. Hallelujah.
Mhm.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sijui kama mmepata kitu hapo.
Ndio.
Ndio maana jina lina nguvu sana.
Sana.
Jina lina nguvu sana. Ndio maana unaona wale watu ambao wamekaa kiroho hawampatii mtoto kila jina tu. Mimi jina langu ni sio Emmanuel Tambwe, acha nikwambie kitu. Mimi naitwa Bawili.
Nakumbuka uliniambia.
Bawili kwa kilugha chetu, sitaki kusema kabila yangu, lakini kwa kabila yetu Bawili ni twin, ni watoto wawili. Sasa sijui kama Bawili ni mdogo ama mkubwa, hapo nimesahau.
Kulwa na Doto.
Kula na Doto, yes, Kula na Doto. Sasa mimi sikuzaliwa Kula na Doto. Kwa hiyo nilipopewa hilo jina, sio kwamba niliwachukia walionipa, lakini kuna roho ambayo inafuatana na twins ama Kula na Doto, ambayo mimi nisingeweza kuhandle hiyo roho.
Na hilo jina.
Ndio maana nikataa hilo jina, nikasema from now mimi sio twin. Mimi nimezaliwa mimi mwenyewe. Kwa hiyo from now mimi ni Emmanuel Tambwe. Nikajipa jina Emmanuel. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu jina lina nguvu. Lina nini? Lina nguvu. Kwa hiyo Yesu anatumia jina. Na ukumbuke ni maombi. Yesu, kitabu cha Yohana sura 17 chote Yesu anaomba. Anasema Baba, jina ulilonipa nimewapa. Kwa hiyo unaona anatumia jina kumwambia Mungu kwamba lazima watoto wako waone matokeo ya lile jina ulilonipa.
Ndio.
Oh, haleluya. Okay, twende hapo chini kidogo. Hii iPad sasa nimesitiri vibaya lazima zima. Lakini Yesu ni Bwana tu.
Mhm.
Haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Warumi kinasema kwamba kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Kwa hiyo unaona jina la Yesu sio kwamba ni jina tu. Kitabu cha Warumi sura ya 10, Romans Verse 13 kinasema hivi, kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Kwa hiyo unaona jina la Yesu sio jina tu. Ndani ya jina la Yesu kuna mamlaka na nguvu. Kwa sababu gani? Hata mimi nikizaa mtoto mwingine naweza kumleta jina Yesu. Yes. Sasa ile kwamba mimi nimempatia mtoto jina Yesu haimaanishi kwamba sasa jina ndani ya huyo mtoto kuna nguvu kama za Yesu. Kwa hiyo unaona ndani ya jina la Yesu kuna nguvu na mamlaka. Na watu wengi sana inapofika eneo hili la jina la Yesu hawapati matokeo ya hili jina kwa sababu hawana mafunuo ya nguvu ya jina la Yesu. Kwa kumalizia ndio tuende kwenye faida mbili tu tuingie kwenye maombi. Ukisoma kile kitabu cha Yohana kinasema nini? Kinasema kwamba hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo utaona vyanzo, ama kwa Kiingereza wanasema source. Source ya jina la Yesu inatokana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hakuna vile ambavyo unaweza ukamkwepa Yesu ukamwona Mungu. Ninasema hivi, hakuna vile ambavyo unaweza kumkwepa Yesu ukamwona Mungu. Kwa sababu dunia imeumbwa kwa neno, na kibibilia neno ni Yesu. Najaribu kukupatia ukubwa na uwezo wa jina hili. Kwa hiyo hauwezi ukamkwepa Mungu Yesu ukamwona Mungu. Ndio maana kila mtu ni mtu wa Mungu, lakini sio kila mtu ni mtoto wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Namalizia kitabu cha mwisho cha Isaya. Ukisoma kitabu cha Isaya, Isaya ile sura ya haraka haraka hapa, Isaya ile sura ya 9. Isaya sura ya 9 na mstari wa 6 ninasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Mhm.
Oh, glory to Jesus.
Mhm.
Na mamlaka ya enzi yake yatakuwa daima. Kwa hiyo unaona Nabii Isaya Zuzu anatabiri kuja kwa Yesu miaka mingi kabla Yesu hajakuja.
Mhm. Aha.
Sasa Nabii Isaya anawaambia watu kwamba sio tu kwamba ni mtoto anazaliwa, ili waone picha ya kile kitakachokuja. Nabii Isaya anajaribu kuonyesha mamlaka na vyeo ambavyo huyu anayekuja amebeba.
Ndio.
Ndio maana, oh haleluya, ndio maana walio ndani ya Yesu, Yesu ni ngome. Tuliimba hapa, jina la Yesu ni ngome yangu. Haleluya. Kwa Nabii Isaya anasema hawa nikiwaambia tu kwamba mtoto amezaliwa watazoea, kwa sababu watoto wanazaliwa wengi. Kwa hiyo usitutishe na kwamba mtoto amezaliwa. Watoto wanazaliwa wengi.
Wengi.
Lakini tofauti ya huyu mtoto ambaye Isaya namuongelea ni mtoto wa kipekee. Kwa hiyo Isaya anajaribu kuonyesha uweza na mamlaka ya huyu anayekuja. Anasema hivi, kitu cha kwanza anasema hivi, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Cha kwanza hicho. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu. Haleluya. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani, na kadhalika na kadhalika, na huko chini na kwenda.
Mhm. Amen.
Kwa hiyo unaona jina la Yesu sio tu ni kwamba ni jina, ni jina ambalo kila ofisi ipo ndani ya hili jina. Ndio maana ukienda kwa hurumie anasimama kama neema, na neema ya Bwana inakutakasa. Ukienda na ugonjwa anasimama kama mponyaji. Oh, jina la Yesu.
Amina.
Haleluya. Sina 7 leo hapa. Yushu ningekuwa na 7 hapa. Tungetandika 7 moja hapa.
Zuzu anaweza kapiga.
Zuzu anasema anaweza katandika drums.
Anaweza kapiga drums, keyboards.
Haleluya. Kwa hiyo ukienda kama mtu ambaye uko offended na unataka ushauri, advice, anasimama kama mshauri. Oh, haleluya.
Yeye ni kila kitu.
Ukienda ukiwa hauna amani na Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu. Anasimama kama Yesu hana amani, yeye ni amani.
Mfalme wa amani.
Ukiona kuna mahali haupendwi, umejaribu kufanya chini juu haupendwi, yeye ni upendo. Kwa hiyo nabii sana anawaambia huyu anayekuja, kila ofisi ipo. Nawaambiaga watu, ukitaka kusomea financial, wewe shika Biblia. Unataka kujua financial vile inafanya kazi? Biblia kuna chuo cha financial. Na Jumapili tutajifunza hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nabii sana anawaambia kila ofisi ipo.
Ipo.
Ni kazi yako wewe kujua faida zinazotokana na hilo jina ambalo umeliaccept, umelikubali, yani jina la Yesu.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Oh, haleluya. Haki. Tuna dakika 30 tumalize ibada. Okay. Nataka niongelee faida tatu tu. Nilikuwa najaribu kukuonyesha umuhimu wa jina la Yesu. Sasa nataka niongee faida tatu tunazozipata kupitia jina la Yesu.
Amen.
Faida tatu tunazozipata kupitia jina la Yesu. Oh, glory to Jesus, glory to Jesus. Glory to Jesus, glory to Jesus. Nitasoma kitabu cha mwisho alafu tutaangalia faida tatu zinazotokana na hili jina ambalo tumeona uweza wake. Lakini kabla sijakwenda huko, labda niseme hivi brother Rimo, nataka niseme hivi. Kila kitu ambacho kiko hai lazima kitokane na kitu ambacho kiko hai. Sasa labda hapa acha nifafanue kidogo. Nasema hivi, kila kitu ambacho kiko hai lazima kitokane na kitu kiko hai. Unamaanisha nini? Ndio maana jiwe haliwezi likazaa jiwe, kwa sababu jiwe ni kitu kiko hai.
Ndio.
Mlango hauwezi ukazaa mlango, kwa sababu mlango sio hai. Hii speaker haiwezi ikazaa kwa sababu ni kitu hakiko hai. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinaishi kiko hai lazima kitokane na kitu kiko hai. Unasema ni hata miti. Ili mti upande lazima uchukue mbegu uweke ndani ya ardhi. Alafu ile mbegu ndiyo mti upo. Sijui kunanielewa. Ili mimi nimpate Benja, nimpate na Joseph, nimpate na Joanna, ilitakiwa nioe. Na ndio maana unaona maiti haiwezi kupata mimba, maiti haiwezi kuzaa. Kwa sababu gani? Ni kitu hakiko hai. Kwa hiyo kila kitu unachokiona kiko hai kinatokana na kitu ambacho kiko hai. Hata samaki zinazaana kwa sababu ziko hai. Ndege wa angani wanazaana kwa sababu wako hai.
Hai.
Wanadamu wanazaana kwa sababu wako hai. Lakini huyu ni Yesu peke yake ambaye hakutokana na kitu ambacho kiko hai. Anasema nilikuwepo kabla ya misingi ya dunia haijakuwepo. Sijui kama unaelewa hapo. Haleluya.
Umeelewa?
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Anasema alikuwepo, yuko na atakuwepo.
Na atakuwepo. Yaani alikuwepo, yupo na atakuwepo.
Atakuwepo.
Kwa hiyo Yesu ndio kiumbe pekee akitokani na uhai wa mtu mwingine. Yeye yuko hai tangu zamani. Mwingine anasema Emmanuel Tambwe, haya mahubiri yako na fix, sikiliza, anasema hivi. Sasa Baba Kiswahili cha Tanzania kigumu jamani.
Mungu atusaidie.
Sasa Baba unikuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Yesu anasema hivi, ninakuja kukuomba mimi kwa sababu mimi nilikuwa na wewe kabla ya nini? Ya ulimwengu kuwepo.
Ulimwengu kuwepo.
Kwa hiyo ni Yesu peke yake Zuzu ndiye ambaye hatokani na uhai wa mtu mwingine.
Ndio.
Haleluya. Si kitu cha ajabu sana hicho? Hakuna kitu ambacho kiko hai akitokana na kitu kingine. Haleluya.
Amina.
Ndio maana wale ambao ni masingo wanaweza kupanga, nikiolewa nitazaa watoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, watatu ndio wa mwisho, kwa sababu ya maisha ni magumu na financial kidogo ni ngumu. Anajipangia kwa sababu yuko hai.
Hai.
Ukisema nataka nisome kwa bidii nimtumikie Mungu, kwa sababu uko hai. Ukifa chapter imefungwa. Sasa huyu Yesu hatokani na kitu kingine kwa sababu yeye ndio uhai.
Ndio.
Kitu kingine cha pili ni Yesu peke yake ambaye ana uwezo wa kuingia kwenye tumbo ya mwanamke na azaliwe. Nikodemo alimwambia Bwana, nitaokokaje mara ya pili?
Ninawezaje kuingia kwenye tumbo la mama yangu mimi tena nizaliwe? Yesu akamwambia, sio mimi, simaanishi hivyo. Simaanishi kuingia kwenye tumbo la mama yako. Shetani hana uwezo wa kujigeuza mtu na ingie tumboni na azaliwe. Mimi nimezaliwa, siwezi kuingia tena kwenye tumbo la mama yangu na nizaliwe. Ni Yesu peke yake ndiye ana huo uwezo wa kuingia kwenye tumbo la mtu la mwanamke na azaliwe. Oh, hili jina la Yesu ni la ajabu. Haleluya.
Amen.
Tusome kitabu cha Filipi haraka haraka.
Mm-hmm.
Oh, glory to Jesus, glory to Jesus. Nasikia tu raha leo. Ni moto bila moshi.
Amen, amen.
Ndani ya Yesu, moto bila moshi. Haleluya. Okay. Tusome kitabu cha Wafilipi ile sura ya pili mstari wa 11. Kitabu cha Wafilipi sura ya pili mstari wa 9, sorry, mpaka 11. Wafilipi 2:9 mpaka 11 mpaka 11. Biblia inasema hivi: kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kuwa Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amen.
Oh, jina la Yesu. Sasa Biblia inasema hivi, Mungu alimwadhimisha. Nilipokuwa naangalia maana ya neno kuadhimisha, nikagundua kuadhimisha ni kama kutukuza, ni kama kumuinua ama kumtunukia. Unasemaga hivyo, kumtunukia. Sasa Yesu aliadhimishwa na Mungu, akapewa, nimesema tena, akapewa jina. Sasa sikiliza sababu. Sababu mojawapo ya Yesu kupewa jina ni jina la Yesu liwe na mamlaka sehemu tatu kubwa. Kwanza, mbinguni, duniani na chini ya nchi, yaani kuzimu.
Oh, okay.
Sijui kama unaelewa hapo. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu, sababu ya kwanza, kila goti lipigwe. Sikiliza, kwa vitu vya mbinguni, sababu ya kwanza, vya duniani, sababu ya pili, na vya chini ya nchi, sababu ya tatu, kuzimu. Na kila ulimi ukiri kuwa Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hakuna vile unaweza kumseparate Mungu na Yesu. Kwa hiyo jina la Yesu limepewa nguvu ya kufanya kazi kila mahali. Lakini sikiliza sababu sasa ya kupewa hili jina. Ni sababu ya kwanza, ili vitu vya mbinguni na duniani na kuzimu kwanza vikiri na visujudu Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Sasa nakwenda sasa. Faida ya kwanza tunayoipata kutumia jina la Yesu. Faida ya kwanza ni hii. Unapolitumia jina la Yesu, unapolitumia jina la Yesu, faida ya kwanza, lazima mbingu zitakutambua.
Amina.
Lazima mbingu zitakutambua. Na sio mbingu tu, mbingu itakutambua, duniani watakutambua na kuzimu watakutambua.
Amen.
Kwa sababu gani? Yeye amepewa hili jina ili kwa vitu vya mbinguni na duniani na vya chini ya dunia. Kwa hiyo unapotumia jina la Yesu, lazima mbingu itakutambua. Kwa sababu unapolitumia jina la Yesu, mbingu haikuoni wewe, inaliona jina la Yesu. Dunia haikuoni wewe, inaona jina la Yesu. Kuzimu haikuoni wewe, inaona jina la Yesu. Kwa hiyo faida ya kwanza ndani ya faida nyingi tunayoipata katika kulitumia jina la Yesu, mbingu itakutambua,
Amina.
duniani watakutambua. Unasema Emmanuel Tambwe, unaongea nini? Sikiliza kakadimu, hakuna vile unaweza kukwepa mbingu, kwa sababu aliyekuumba ndiye anakaa huko.
Ndio.
Yeye ndiye amebeba pumzi ya uhai wetu. Kazi tulizo nazo, nguvu tulizo nazo, ni yeye anatupatia.
Ndio.
Akiamua anytime tuzime, tunazima. Kwa hiyo hakuna vile unaweza kuishi sawa bila mbingu, kwa sababu mbingu ndiko master, king of kings, mfalme wa falme anakaa.
Yupo. Mm-hmm.
Jambo lingine la pili, hakuna vile unaweza kukataa hapa duniani ndio unaishi. Tunakula na kunywa ni duniani, si ndivyo?
Amen.
Mm-hmm.
Tukimaliza ibada hapa tutaomba tuende tukalale. Ni wapi?
Duniani.
Yeah, kwa hiyo hakuna vile unaweza kukwepa.
Jambo lingine la tatu, hakuna vile unaweza kukwepa kuzimu isikutambue. Kwa sababu ukatae usikatae, nikatae nisikatae, mapepo na kuzimu yanafanya chini juu kupinga mimi na wewe tusione mbingu. Kwa hizi sehemu tatu zote hakuna vile unaweza kukwepa. Sisi hatuna business na shetani, lakini yeye ndiye anaja na sisi, anahakikisha twende kuzimu na yeye. Sasa jina la Yesu limekuja ili wewe ambaye uko connected na hili jina, hata itakapofika kuzimu na kuhitaji, watakapokuja hawatakuona wewe. Hiyo ni faida ya kwanza. Hata hapa duniani unapotumia jina la Yesu, kila mahali unapokwenda jina la Yesu liko na wewe, hauna haja.
Ndio.
Anasema hivyo, popote walipo wawili watatu, nami niko pamoja na wao.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Faida ya pili, ndio tuende kwenye maombi. Faida ya pili kutumia jina la Yesu. Unapokuwa unaomba, ha?
Mhm.
Unapokuwa unaomba ama umefunga, unamlilia Mungu kile ambacho unacho moyoni mwako. Mungu akishuka kwenye hayo maombi, akikuta jina la Yesu lina uhalali wa kutumika kwenye hayo maombi, hakuna vile ambavyo Mungu anaweza kukwepa hayo maombi.
Amina.
Haleluya.
Haleluya.
Zuzu akiwa anaomba na Mungu akashuka kwenye hayo maombi, hakuna na Mungu akakuta jina la Yesu linahusika ama lina uhalali wa kutumika kwenye maombi ya Zuzu, hakuna vile ambavyo Mungu anaweza kufanya nini?
Ndio.
Kukwepa hayo maombi. Kitu chochote ambacho kimekuwa present na Yesu, hakuna vile ambavyo mbingu inaweza kukwepa.
Amen.
Haleluya. Ndio maana anasema tumepewa mamlaka, nguvu na mamlaka, kwamba chochote ambacho tutakitamka hapa duniani na mbinguni kitafanyika. Kwa sababu gani? Jina la Yesu lina uweza. Ndio maana tunapoomba mtu anakuwa mnyonge mnyonge, ni kama vile anabahatisha, ni kama vile yani hana uhakika, njaa njaa hivi, maisha yamempiga.
Maisha yamempiga.
Sasa hata nikwambie kitu kimoja, Yesu hakuja kutupatia magari. Sababu ya Yesu kuja, hakuja kutupatia manyumba, hakuja kutupatia malaptop.
Ndio.
Sababu ya moja ya Yesu kuja ni kuja sisi tuurithi ufalme wa mbinguni.
Mhm.
Laptop na magari na majumba ni faida tu tunazozipata ndani ya hiyo safari.
Ndio.
Sasa watu wengi sana wanakuwa offended wanapokosa vitu vya mwili. Lakini huyo huyo akikosa hana habari na vitu vya rohoni.
Sana.
Ukitaka kuona mtu ako offended, ngoja akose vitu vya mwilini. Ameisha. Lakini mpe vitu vya mwilini, akose kusoma Biblia iko fine. Lakini watu wengi wanashindwa kujua sababu ya Yesu kuja sio kuja kutupatia majumba na magari. Alikuja sisi turithi uzima wa milele.
Milele.
Manyumba na magari na akaunti za benki ni faida tunazipata ndani ya hiyo safari. Emmanuel Tambwe, unaongea nini? Nasema hivi, alisema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na mengine mtazidishiwa.
Ndio.
Sasa shetani amepindua, anataka sisi tutafute kwanza hivyo vingine, ufalme wa Mungu baadaye. Haitawezekana papa, haitawezekana. Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo faida ya pili, unapoomba na Mungu akashuka kwenye hayo maombi, akakuta jina la Yesu liko kwenye hayo maombi, hakuna vile ambavyo Mungu anaweza kukwepa hayo maombi. Lazima ata accept.
Amina.
Lazima ata accept. Kwa sababu Yesu anasema lile nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Kwa hiyo nimeingia kwenye mahakama ya mbinguni, nimeona hapa kuna maombi. Dimo anasema kwamba kuna kitu kinamsumbua, na kwa sababu nimepewa mamlaka na nguvu, na mimi najua sauti ya walio wangu, ninaamrisha kwa jina langu, go, na kitakuja immediately. Hakuna atakayepinga.
Amina.
Haleluya.
Haleluya.
Wanadamu hawawezi wakapinga. Sababu ya mwisho, faida ya mwisho tunayoipata, faida ya mwisho,
Mhm.
chochote ambacho utaamuru ama utaamrisha kitafanyika, kwa sababu jina la Yesu linafanya kazi kwa niaba yako. Chochote ambacho utasema, Bora tu kiwe kwenye mapenzi ya Mungu, kwa sababu hatutumii jina la Yesu kuwa destroy watu. Tunatumia jina la Yesu kama baraka. Chochote ambacho utasema kitafanyika. Kwa sababu gani? Jina la Yesu linafanya kazi kwa niaba yako. Kwa hiyo ukiwa una mgonjwa Tanzania na wewe uko Marekani na ukalituma jina la Yesu liende Tanzania, haijalishi kuna umbali wa namna gani, mkono wa Mungu sio mfupi. Jina la Yesu litaenda Tanzania, litakwenda kufanya kile ambacho umekiamuru na jina la Yesu litakuletea matokeo.
Ndio.
Mwingine anasema kwamba tumeomba sana tujaona matokeo. Haijalishi ni Burundi ama Uganda, ukilituma jina la Yesu liende Afrika, litakwenda kufanya kile ambacho wewe umeamuru, na jina la Yesu litakuletea matokeo mema.
Ndio.
Kwa sababu gani? Jina la Yesu linafanya kazi kwa niaba yako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini kitu kimoja kikubwa kilichofanya tuteseke ni lile somo langu tu, imani. Jina la Yesu liende Afrika, litakwenda kufanya kile ambacho wewe umeamuru, na jina la Yesu litakuletea matokeo mema. Kwa sababu gani? Jina la Yesu linafanya kazi kwa niaba yako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini kitu kimoja kikubwa kilichofanya tuteseke ni lile somo langu tu, imani.
Hapo sasa.
Ikifika sasa hapo ndio shida. Kama watu wangejua hizi faida chache ambazo nimeziongea hapa, kwamba jina la Yesu, ukiwa na jina la Yesu kwanza mbingu itakutambua, dunia itakutambua, kuzimu itakutambua. Ukilitumia jina la Yesu kwenye maombi yako, sababu ya pili, faida ya pili, na Mungu akaja kwenye maombi yako, lazima Mungu haya maombi atasikia. Kwa sababu Mungu akuangalie wewe, as long as amekuja na amekuta jina la Yesu liko pale, lazima atasikia. Hakuna vile Mungu anaweza kukwepa. Hakuna.
Kweli.
Jambo lingine la pili, jina la Yesu linatumika kwa niaba yako. Kwa hiyo popote ambalo utalituma litaenda. Popote ambalo utalituma litaenda. Haijalishi ni kazini, unaingia asubuhi unasema kwa jina la Yesu nimepewa nguvu na mamlaka, hiyo ofisi nimeteka nyara. Na unakuwa bosi ulimwengu wa roho. Haleluya. Unasema kwa jina la Yesu sitaishi tena maisha ya uoga. Jina la Yesu limenipa mimi nguvu ya kuishi na uhodari. Anasema nini? Popote utakapopakanyaga, Joshua, nimekupa. Hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako usiku na mchana. Anamwambia kitu kingine, isipokuwa tu kitabu hiki cha Torati ukishike, ukitafakari mchana na usiku, usiende kulia wala kushoto, ndipo utakapostawi. Nini maana ya kustawi? Nini maana ya kustawi? Kustawi ni kuinuliwa, kustawi ni afya, kustawi ni wokovu, kustawi ni maga.
Kuinuliwa.
Anasema ndipo utakapofanyikiwa sana.
Ni kama kushine.
Haleluya. Lakini watu wanaitumia jina la Yesu ni kama vile anakwenda kukopesha. Unajua kukopesha ni kama vile, ni kama wewe hauna. Unaweza kunisaidia gari yako, niende stationery yangu haina oil. Unaweza kunisaidia mimi naenda out of state, gari yangu mimi ni easy used. Kwa hiyo unaweza kunisaidia. Jina la Yesu sio hivyo. Jina la Yesu huwezi kukopesha. You can't borrow, unasema kuborrow. You can't borrow it. It's everywhere. Ukienda chumbani kwako lipo. Ukienda jikoni lipo. Ndio maana ukiwa unaomba kwenye nyumba yako, omba kila mahali. Kwa sababu kila mahali lipo, ukienda chooni lipo. Lakini ukisema tu jina la Yesu liwe barazani, itakaa barazani. Nenda kila mahali lipo. Kwa sababu huwezi kukopesha jina la Yesu. Lipo kila mahali. Ho!
Ndio.
Glory to Jesus. Bwana wabariki sana watoto wa Mungu.
Amen. Amen.
Tunapoendelea na hii safari, lazima tuwe na nguvu.
Kweli.
Anasema nini? Hakuna kitu kitatutenga na upendo wa Mungu. Haijalishi ni mateso, ni njaa, ni dhiki, sisi ni zaidi ya washindi. Na tutaishi kwa imani ndani ya Yesu.
Amen.
Na siku ya mwisho tutaurithi ufalme wa mbinguni.
Amen.
Na duniani Bwana atatubariki.
Amen.
Haleluya. Atatubariki. Anasema sijaona mtoto mwenye haki ameomba barabarani. Kwa sababu gani? Kwa hiyo unapokaa, kaa kama conqueror. Yes.
Kama mtoto wa king.
Yes, kama mtoto wa king.